Hapa na mashabiki wa Simba ni wengi kama ambavyo ilivyo kwenye bonanza kuelekea siku ya Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, na mashabiki ni wengi, lakini moja kati ya mashabiki wa klabu ya Simba ambao wako hapa wameshiriki katika bonanza ni Mo Salah, Mohamed Salah, lakini watu wengi nimesikia wakimuita Ayubu Lakred. Kwa nini wanakuita Ayubu Lakred?
Wananifananisha tu.
Wanakufananisha, lakini wewe sio Ayubu Lakred, hamna undugu wowote.
Mimi sio Ayubu. Hamna udugu.
Nini kimekufanya sasa uwepo hapa leo?
Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba kindakindaki. Kwa nini ulichagua kukaa langoni?
Mimi ndo toka nilipokuwa mdogo nacheza kipa.
Tangu ulikuwa mdogo unapiga kipa.
Nacheza kipa.
Simba Sports kuna golikipa anaitwa Ayubu Lakred.
Ndio.
Anakuvutia kwa kiasi gani?
Ayubu ni kipa mzuri, anadaka vizuri, golikipa mzuri sana, ananivutia sana.
Timu yako ambayo unachezea hapa kwenye bonanza ya Simba Asilia walikukuta wapi?
Kuna jamaa mmoja anafanya kazi naye, mimi nimecheck kwenye Instagram ya Simba kuna Bonanza, nikamwambia na mimi nicheze, nikaniunganisha na Mzaramu, nimekuja kucheza.
Kwa mpaka sasa hivi uko fresh kabisa.
Niko fresh kabisa.
Sasa timu yako ya Simba unaionaje kuelekea msimu wa 2024 2025?
Naona kwa usajili mpya huu tunaweza kufanya vizuri, maana tumewasajili vijana na wachezaji wenye umri mkubwa tushawatoa kwenye timu. Kwa hiyo naamini kwa vijana hawa tunaweza kufanya vizuri msimu huu.
Bana, jezi hizi wanasema ni jezi za wanazisama sana mitandaoni kwamba ni sanda. Wewe umekula kabisa, jezi imeandikwa sanda hapo. Unazungumziaje?
Kwanza Sanda ni brendi, na mimi jezi ninavaa kimapenzi, ikiwa nzuri mbaya navaa tu, ila jezi nzuri sana. Tumpongeze Sunderland.
Watengenezaji wa jezi. Na mpinzani wako umezionaje?
Ili vitenge, ili vitenge
Vitenge. Kwa nini wewe vitenge unavijua? Vikoje yani?
Kama textile tu, kama textile hamna jezi Wengine wanaweka sijui manamba manamba, jezi na manamba.
Kwa wale wametengeneza vitenge. Bana, sasa tuzungumze wapinzani wako au watani wako wa jadi Young Africa wamesajili wachezaji ambao wengi wao wana majina na wamefanya vizuri pia katika vilabu vyao. Unazungumziaje? Na tarehe 8 ni watu ambao wamekutana nao
Lazima tukubali kwamba Yanga wana quality nzuri sana kwenye timu yao.
kuliko Simba.
Simba bado hatujaona wachezaji wapya. Kwa tuone Simba Day, afu naamini tutawafunga tu tarehe 8.
Kwa wasiwasi wako ni kwamba huenda mkawa na timu ambayo haina ushindani kumshinda Young Africa.
Ama timu ya shindani naona ipo. Maana wachezaji waliosajiliwa wana kiu ya mafanikio. Kwa hiyo lazima wafanye vizuri kwenye mechi na naamini tutawafunga tu.
Mchezaji gani ambaye unaona usajili ambao umeufanya kwa klabu ya Simba na ukasema yes, huu hapa ni usajili mzuri?
Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua ambaye juzi alipiga goli 2.
Ndio.
Huyo ndio unaona ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Katika nafasi ya golikipa pale kwa klabu ya Simba, nafikiri nani ambaye anaweza kukaa nafasi ya kwanza? Sababu natajwa Ayub Lakred ndio hivyo anainja.
Namba moja na Black Red na Ali Salim pia ni goalkeeper mzuri sana, anamkubali. Juzi timu ya taifa wamecheza na Zambia, amedaka vizuri sana. Kwa hiyo naamini anaweza kufanya vizuri.
Baada ya kutazama mchezo wa tarehe 3, baada ya hapo ni ngao ya jamii.
Ndio.
Mshindi wa hapo ni fainali. Ukiangalia kikosi chao kwa ujumla sasa jinsi ambavyo kilivyo, kocha ni mpya, timu ni mpya, mnaweza kushinda mbele ya Young Africa?
Naamini tunaweza kufanya vizuri sababu kama nilivyosema vijana hao walisajiliwa ni wana kiu na mafanikio. Kwa lazima wacheze vizuri ili wafanikiwe.
Asante sana.
Asante sana.